العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمدا، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye katuwezesha mimi na nyinyi mpaka dakika hii ni wazima, japo baadhi yetu tunaumwa, lakini kile kitendo cha Allah kutuwezesha kufika hapa msikitini siku ya leo tukaweza kuiswali swala ya Ijumaa, basi ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, hutuba yetu ya leo itakuwa na anwani hii: ma baluna nad'u wala yustajabu lana. Tuna nini? Mbona tunaomba lakini hatujibiwi? Na ndio maana nimetanguliza aya katika Qur'ani. Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah anatuambia, ndiye aliyetuambia tumuombe. Anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wenye kufanya kibri wakaacha kumwabudu Allah, wakaacha kumuomba. Ibada ya hapa maanake ni kumuomba. Ukiacha maanake wakati mwingine binadamu anaona kwamba yani anafikia hatua akaona mimi sina haja ya dua, sina haja ya maombi. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, yani wakati mwingine anaona yeye hana haja ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema sayadkhuluna jahannama dakhirin. Huyu ambaye anaona yeye kwamba hana haja ya kumwomba Allah akajifanya kibri na kumwomba Allah, Allah anasema atatamuingiza katika moto wa jahannam akiwa ni mnyonge na dhalili kabisa. Hakuna mtu ambaye hahitaji dua, na wa kumwomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini dua? Nini dua? Dua ni nini? Wanasema wanawachuoni, wanasema ni daun min al-adna ila al-a'la.
Ni mwito kutoka kwa aliye chini. Huyu aliye chini anamwomba aliye juu. Anamwomba vipi? Liyuhaqiqa lahu amran, ili kumuhakikishia jambo, ajazat asbabuhu an tahqiqihi, ambayo huyu aliye chini hawezi, hana uwezo, ameshindwa kulipatia ufafanuzi wake katika lile jambo, kulipatia wepesi wake katika jambo. Sasa huyu aliye chini anamwomba aliye juu ili lile jambo amfaweze kumfanyia lile jambo. Hii ndio maana ya dua. Kwa hivyo sote, kila mmoja ajue kwamba kumwomba Allah, kila kitu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine mtu anaweza ukamwomba sisi kwa sisi tu, ukimwomba mwenzio leo, ukimwambia leo nipe 500, atakupa. Kesho ukimwomba tena 500, yaani ikifika siku tatu unamuomba 500, akikuona yule muombaji anakuja, anakisha kubadilisha jina, wewe muombaji. Lakini Allah yeye anataka aombe, yani kila ukimwomba Allah yeye anafurahi na ndiye anayetoa kila kitu. Hii ni sifa sisi, kwa sababu sisi sio sifa ya kutoa, sifa ya kutoa sio sifa yetu. Mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sadaka tu msikitini, mtu anaambiwa sadaka, jambo hili muhimu, pengine mtu asitoe na anacho cha kutoa. Kwa hivyo tunatakiwa sote tujue kwamba mlango wa maombi unatuhusu. Mlango huu wa maombi malaika pia wameuingia, mitume wameuingia, maswahaba wameuingia. Ukisoma katika Qur'ani, ukisoma katika suratu, tusome sura moja, aya moja katika suratu Al-Mu'min, Allah anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla, wale wenye kubeba arsh, wa man hawla, na wale walio pembezoni yake, yani wale malaika hamalatul arshi wale, na hamalatul arshi ndio topo katika malaika. Malaika ambao ni topo zaidi ni hamalatul arshi. Allah anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, wanamsabihi Mola wao na tena wanamwamini Mwenyezi Mungu. Hawa hamalatul arshi. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, lakini pia wanawaombea msamaha wale walioamini. Sio kwamba maombi wanaomba wale hamalatul arshi, malaika wanaomba, lakini sio kwamba maombi wanajiombea wenyewe, bali wayastaghfiruna lilladhina amanu, wanawaombea wale walioamini. Wanasemaje? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhabal jahim. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mwenyezi Mungu uliyekienea uliyekikunjulia kila kitu kwa rahmatan wa ilma, kwa kukihurumia na kwa kukijua. Faghfir lilladhina tabu, wanawaombea wale waliotubia, wasamehe wale waliotubia, wale watakaotubia, wattabau sabilaka, na wale ambao wenye kufuata njia yako wasamehe, lakini waqihim adhab aljahim, na uwalinde na moto na adhabu ya moto wa jahim. Dua inaendelea, rabbana waadkhilhum rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Inaendelea dua ya maombi ya malaika. Hii nataka kuonyesha kwamba malaika wanaomba. Ziko aya nyingi zinaonyesha kwamba mitume nao wameomba. Sasa hakuna kujikwasia na dua, lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mada yetu ya leo, ma baluna nadi wala yustajabu lana, mbona tunaomba lakini hatujibiwi? Kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, asema mimi sitokujalini nyinyi, mimi sitokuwa na habari na nyinyi ikiwa hamutoniomba. Ikiwa nyinyi leo si vile kuomba kwenu, basi mimi ningekuwa sina haja na nyinyi. Maana yake ni Allah anahitaji afanye nini? Aombe. Tena ukisoma katika aya za maombi, aya za suali, katika yani aya zote za suali zimekuja wasita, isipokuwa Wayasalunaka anil mahid qul, wayasalunaka anil anfal qul, wayasalu, yani zimekuja kul, zimekuja wasita, lakini aya ya maombi hakuna, haijakuja wasita, moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika surati al-Baqara utaona. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ma lana ma baluna nad'u wala yustajabu lana, kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi? Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na kuwazungumzia maswahaba zake, akaanza na mukaddima huu akasema, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kama yale yale kama vile alivyowaamrisha nani? Mitume. Yani yale aliyowaamrisha mitume ndio yale yale amewaamrisha waumini pia wayafanye. Ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vile vilivyotoka katika ardhi vya halali na vizuri. Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vile vizuri ambavyo ni vya halali, kuleni vile vizuri, lakini inni bima ta'maluna alim. Baada ya mukaddima huu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuutoa mbele ya masahaba, kisha hadithi ikaendelea, anasema thumma dhakara rajulan, kisha akamtaja mtu. Huyu mtu aliyemtaja ashghatha aghbara, yani huyu mtu ana ni mchafu mchafu na yani ana mavumbi mavumbi. Yutilu safar, huyu mtu alikuwa na safari ndefu. Tena baadhi yao wanasema kwamba safari hii aliyokuwa nayo sio safari ya kwenda kufanya biashara, sija kwenda Dubai, sija kwenda wapi, ni safari ya jihad fi sabilillah. Mtu anaenda jihadi fi sabilillah, lakini ana mavumbi mavumbi, anaelekea safari ya kwenda jihadi. Yamuddu yadaihi fi samaya, ananyoosha mikono yake mbinguni, anasema ya Rabbi ya Rabbi, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, mtu huyu ana safari ya kwenda jihadi, ni mtu wa kukubaliwa sana na Allah kwa sababu yuko karibu na Allah, kwa sababu anakwenda jihadi fi sabilillah, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, lakini wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, mavazi yake anayovaa ya haramu. Akasema waghudhiya fil haram, yeye na yeye kakuzwa, yeye makuzi yake aliyokuzwa na wazazi wake amekuzwa katika njia za haramu. Sasa Mtume anauliza fa anna yustajabu lahu, hivi huyu mtu atajibiwa vipi? Mtu huyu atajibiwa jibiwaje mtu huyu? Kwa hivyo na sisi kabla ya kuangalia kwa nini tunaomba hatujibiwi, kwanza tuangalie wa matuamu haramu. Angalia chakula chako unachokula, angalia chakula chako unachokula. Wa malbasu haram, mavazi unayovaa. Wa mashrabu haram, kinywaji unachokunywa. Iwaghudhia tuwaachie wazazi, ni jukumu la wazazi, lakini tuangalie hili jambo ambalo unaliendea mbio mwenyewe, hili jambo ambalo unaliendea mbio wenyewe mwenyewe unaliendea mbio. Je, ni cha halali unachokula? Je, ni cha halali unachovaa na unachokunywa? Leo mtu anaswali swala tano, kisha shughuli yake kubwa ni kubeti, kucheza kamari.
Anakopesha mikopo ya riba, yaani ndio shughuli yake hiyo, yaani ndio chakula kile, hela ile anaenda kuipa familia yake, wanakula hela ya kamari aliyobeti, timu za mpira zimefungana, yeye kashinda, anaenda kuchukua chake, kisha hela ile anaipelekea familia, familia ile inapata nguvu, anakutana na mkewe, anazaa mtoto kupitia kwa ile ile hela. Huyu mtoto ataitwa mtoto wa aina gani? Familia ile itaitwa familia gani? Mikopo ya riba, watu tunaenda tukachukua mikopo ya riba nafuu. Unajua mkopo wa riba nafuu wewe? Unajua mkopo wa riba nafuu wewe? Mtume anasema ile riba nyepesi zaidi ni sawasawa, madhambi yake ni sawasawa na mtu kumuingilia mama yake mzazi. Wewe unaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo? Wewe unasema mkopo wa riba nafuu. Kwa hivyo jamani, nawaambieni sana, kila mmoja ajiangalie kabla ya kuomba, ajirekebishe. Kama tuna haya vyakula vyetu, vinywaji vyetu si vya halali, kwanza rekebisha, ndio sasa umuombe Allah. Kama ni uko msafi, huna mambo hayo, basi nyosha mikono umuombe Allah. Tutasikiliza katika hotuba ya pili inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim.